Mimi nataka nirudie kama ninavyosema maeneo mengine kwa Watanzania wenzetu, na nyie mkiwa sehemu ya Watanzania, Rais wetu huyu Mama Samia kwa dhamira yake na mipango yake, lakini pia maelekezo aliyotupa sisi tunaomsaidia kazi ni kuwasikiliza kero zenu, kuorodhesha kero hizo na kuzitatua. Nazungumza hili wazee msikie, wakina mama msikie, na vijana, kwamba serikali yenu ni imara, serikali yenu itaendelea kuwatumikia, sio kudanganyika. Kituo cha afya ambacho leo tumeanza kazi, hatua ya mapokezi tunaendelea. Tutaimarisha duka la dawa, tunaimarisha maabara ya kupima, na fedha ya maabara imeshafika.
Awamu ya kwanza na mpaka sasa hivi hatua tuliofikia, kituo cha afya kutuletea sisi wananchi wote wana Narung'ombe tunawashukuru. Tunamshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake na hongera sana kutusaidia wananchi wa Narung'ombe, yani kutusaidia kutuweka katika mwongozo mzuri unaofanana na watu wenzetu, azidi kutuendeleza. Ila sasa hivi ukiangalia shule za sekondari tunazo kwa juhudi zao viongozi, rais pamoja na waziri mkuu na wa viongozi wengine waliofuata. Shule za msingi kama vile tumeshapata majengo mapya, tunashukuru sana yani kwa kweli.
Kwanza naishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namshukuru Rais wangu Samia Hassan Suluhu pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Kwa serikali ya kijiji, endeleeni na utaratibu ule wa kupima maeneo ya viwanja. Lakini sasa kwa kuwa wakati huu tuna ule mfumo wa anwani za makazi, watu wasijenge holela.
Jambo ambalo napenda kulishukuru kwanza kuweza kutupatia katika majengo ya zahanati, jengo la zahanati ambayo ni kituo cha afya cha Narung'ombe.
Pima kila mmoja ajue kiwanja chake, ili baadaye upate hati.
Mwanzo tulikuwa tunapata shida wazazi pamoja na wagonjwa wengine ambao kupata operesheni mdogo na operesheni mkubwa.
Sio tunafika mahali unachimba tu unaacha watu wika indo
Kwa kupata huduma hii tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wazidi kutupa nguvu katika nchi yetu na vijiji vingine ambavyo havina uwezo wa kujikimu katika mahitaji ya huduma za kijamii.
chenje papa mpapimile papimoshi, alafu mwisho mpata hati, ndio tukwendako.
Kisha njia ya Kwa hiyo makubaliano yetu kwamba baada ya kukamilisha haya mapungufu tunategemea ndani ya mwezi wa 12 kama Mungu atakuwa amejaa vizuri, kusafisha hiyo njia ndani kandarasi yeye ndio yuko site, yuko site, anasafisha hiyo njia, anaendelea na
Kiukweli hapo mwanzo huduma zilikuwa sio kama sasa hivi. Mwanzo hali ilikuwa ngumu, yani huduma ilikuwa sio kama sasa hivi, lakini sasa hivi tunashukuru serikali yetu imetufanyia vizuri. Kama hivi mnaona majengo yamejengwa, huduma zinatolewa vizuri na majengo ya kisasa. Maana zamani kulikuwa na majengo yale ya kizamani, lakini sasa hivi majengo ya kisasa na watoto wetu wanasoma kwenye majengo ya kisasa.
Sawa mheshimiwa. Naomba kuahidi ndani ya mwezi wa 12.
Kiukweli tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru hata Mheshimiwa Rais.
Mimi nitatoka popote nilipokuja kushuhudia umeme ukiwaka.
Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata shida, tulikuwa wengine walikuwa wanaishi mashambani huko, ndio kutoka huko mpaka kufika huko ilikuwa changamoto sana.
Tarehe ngapi nije? Naja mwenyewe.
Lakini sasa hivi hali nzuri, inapendeza.
Kama ni kweli tarehe.